Umetoa wapi milioni 20 unalipa wabunge wa Western, mzee wa kitendawili na mawe? Where have you got that money? Ametoa wapi? Ati siku hizi anatembea na pesa kwa gunia, ati analipa wabunge. Kati ya kulipa wabunge na kusaidia bodaboda, gani ni ya jambo jameni? Eh? Gani ni ya jambo? Si kusaidiana na hawa bodaboda? Si kusaidiana na hawa bodaboda? Mimi nawauliza ndugu zetu, watu wa Kenya, vile munaona tumeketi hapa, tumeketi hapa kwa sababu tunataka kuondoa siasa chafu ya utapeli na ukora na uongo. Jameni, leo katika taifa letu la Kenya inatengenezwa sheria, siyo sheria ya kushika wahalifu, siyo sheria ya kuboresha uchumi. Hapana, imepitishwa sheria juzi ya kuzuia utapeli wa mtu mmoja. Mimi nataka niwaambie, niwaulize jameni, kama mtu amejulikana kwa utapeli mpaka sheria inatafutwa ili kumzuia asitapeli yule ambaye anafuata, na kama mtu anaweza kutapeli kiongozi mwenzake, mwananchi atapona kwa hiyo mtu kweli? Atapona? Mtu ya kitendawili alitutapeli, akatapeli Musalia, akatapeli Weta, akatapeli Kalonzo, ametapeli kila mtu mpaka mwisho. Sasa imeshindikana, ikasemekana wacha tutafute sheria ya kuzuia mtu huyu asitapeli viongozi wenzake. Hata mkitafuta sheria namna gani, sheria hata kama iko sheria ya mwizi, hawezi kukosa kuwa mwizi. Hata ukitengeneza sheria ya tapeli, ataendelea kuwa tapeli. Huyo mtu dawa yake ni mwaka huu tumfungie virago aende kwake nyumbani Bondo. Na tunamwambia mzee wa kitendawili kutoka hapa Bungoma, tunaelewana? Tunamwambia mzee wa kitendawili awache kupanga fujo, awache mambo ya kupiganisha watu na mawe, na tunamuomba mambo mawili. We want a peaceful election in Kenya. Remove the threat of violence. Remove the threats that you are exposing to the people of Kenya. Kenyans want to make a decision out of free will in a proper election that is free and fair. We do not want violence in our country. And we want the leader of ODM to make an unequivocal announcement and commitment that he will respect the will of the people. When the people of Kenya decide on the 9th of August, atafunga virago aende nyumbani, asituletee mambo ya vita, asituletee maandamano, asipange fujo na asijiapishe, aende nyumbani.